MFALME Zumaridi.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen.
Msifikiri.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ya ugeni, na nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Sema amina Bwana mfalme. Mungu anamwambia nani hapo? Akiwa amelala usingizi. Hawa wenyewe wanasema na Zumamuru na Zumaridi akiwa safarini kwenye vita. Unasema naye. Huyu yeye alisema naye akiwa amelala hivi usingizini. Unaona? Mungu akaanza kusema naye, nitakupa hii nchi kuwa nchi yako ya ugeni, nitakupa kuitawala. Sasa mimi nimepewa dunia, hawa walipewa nchi nchi tu. Mbona hawa walipewa nchi, mimi dunia. Ndio maana nikaitwa mfalme wa dunia. Na mambo unayoona ya kwangu ni makubwa, yanawazidi hawa.
Amen.
Hivyo hivyo mambo yangu ni makubwa, yanawazidi kina Ibrahimu. Sasa Ibrahimu alipewa nchi kwamba ninakupa nchi hii uimiliki na vizazi vyako. Utaimiliki nchi hii. Sasa hawa walipewa nchi tu. Miliki nchi hii, nenda nchi ile, nenda nchi ile. Zumaridi kapewa dunia. Ndio maana maono yanayotoka mahali hapa ni maono ya dunia. Zumaridi ameshikilia dunia. Zumaridi yuko duniani. Zumaridi amekaa katikati ya dunia. Zumaridi vile vile yeye amepewa dunia. Na ndio maana kuta maono hapa, maono yanayotoka hapa ni ya dunia. Zumaridi ametembelea dunia nzima, nimekabidhiwa dunia, huyu alikabidhiwa nchi. Sema amina. Endelea mtumishi wa Baba.
Nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Nimekupa nchi yote ya Kanaani kuwa ni nchi yako ya milele, na mimi nitakuwa Mungu wao watu wa nchi hiyo kupitia wewe Ibrahimu. Unaona sasa? Na mimi Mungu nitakuwa Mungu wao watu wa nchi hiyo kupitia wewe Ibrahimu. Na mimi Mungu sina mwili, kupitia wewe niliyofunga naye agano nitakuwa Mungu wao. Leo kibinadamu sasa, leo sasa Zumaridi nimekukabidhi dunia, na dunia nitakuwa Mungu wao, mimi Mungu kupitia wewe. Sema amina.
Amen.
Soma msomaji pale.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Lishike agano langu wewe na vizazi vyako, lishike usiliumbishe. Nimekukabidhi agano, uwe mwaminifu ndani ya agano lisichafuke. Lishike na uliwe imara, lisiende kinyume. Nimekupa agano, shika agano langu na wewe na uzao wako. Kumbe wewe uliyekaa hapa unaweza kusababisha agano lichafuke. Mwana wa Mungu jinsi akamwambia Ibrahimu hapa kwamba lishike agano langu wewe na vizazi vyako, lishike kabisa, liwe imara, lisiharibike. Kumbe watoto, uzao unaweza ukaliharibu agano, likaharibika, likachafuka, na kusudi la Mungu likakwama. Kwangu mimi kusudi halikwami, mimi wanatoa tu. Mtu akienda kinyume anatolewa. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi, ambaye ndio hiyo kwamba lishike agano langu, agano langu nataka liwe imara Ibrahimu, lisiyumbe, liwe imara agano langu mimi Mungu nawe. Sema amina Bwana mfalme. Kumbe agano linaweza likayumbishwa na watoto. Agano ni wewe mwenyewe kujitunza. Hapo unatunza agano.
Watu wote kanisani kwamba mfalme amepewa agano. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu amevaa suti, kwa sababu ya matendo tuliyoyaona yanakutambulisha. Injili inakutambulisha. Neno ambayo unaitoka hapa haujawahi kulipata sehemu yoyote, inakutambulisha kwamba huyu mama ana kitu kingine ndani yake. Maono yanayotoka hapa, watu wako safiri kiroho. Duniani hakuna imani inayosafiri kiroho, haipo. Mbona haipo? Hakuna sehemu yoyote. Hautakuta roho ya mtu natoka nenda mbinguni, natoka nenda kuzimu kupigana vita, natoka nenda ujumbe, hakuna. Haya mambo yako hapa hapa tu, hayapo pengine. Kwa hiyo haya mambo yakutambulishe kwamba huyu ni mbeba agano. Nisimameje mbele za Mungu? Nikaeje? Usikae kikawaida, ukawa na maneno mengi mdomoni, unalichafua agano. Unaposema nachafua agano, unanichafua mimi. Maana mimi ndio nimebeba agano. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, agano linatakiwa liwe imara, liwe imara kabisa. Wewe na watoto wako mlifanye agano kuwa imara. Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Hili ndilo agano langu utakalolishika kati yangu mimi na wewe baada yako. Hili ndilo agano langu mimi Zumaridi, nimefunga mkataba na wewe Zumaridi. Simamia agano, lazima usimame mzuri. Unalifanya agano lisonge mbele. Usipokuwa na mzuri, hakuna agano linalala, linalala na Mungu alitupwa, tunabaki hewa, hatuna chochote kile mbele za Mungu kwa sababu ya ujinga wetu na maneno yetu vinywani ambayo hatubadiliki. Tunaelekezwa hatugeuki, tunabadilishwa hatubadiliki, tunakalishwa vikao na vikao. Geukeni, acheni hiki, nyinyi mmekaa karibu na Mungu, hakuna. Fanyeni hivi, hakuna. Mampasuko nini kwa nini? Malumbano nini kwa nini? Makelele kwa nini? Wakati tumemsogelea Mungu. Sasa nini hicho? Hata ile hofu ya Mungu tumemsogelea Mungu hakuna. Soma mtumishi wa Mungu.
Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa.
Hapo ndio patamu. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa.
Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na nyinyi.
Unaona? Kila mwanaume, sio mwanaume tu kwamba mwanaume huyu. Soma.
Amen. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na
Kila mwanaume atatahiriwa. Kila anayekuja katika imani lazima atahiriwe. Sio mwanaume tu huyu. Hata huyu hapa katika roho ni mwanaume. Anapotahiriwa huyu, uchawi
Mwanaume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na nyinyi.
Sasa kumbe wewe usipotahiriwa umeivunja agano la Mungu, wala Mungu hawezi kukusogelea mpaka utahiriwe. Mimi siongelei tawala za kibinadamu. Hiyo za kibinadamu nenda kabisa kafanye usafi, maana huo ni uchafu. Mimi naongelea tohara ya rohoni. Mtu ambaye hajajua kweli ya Mungu, huyu anakuwa hajapata tohara ya roho, anakuwa na uchafu ndani yake. Anapokutana na Mungu wa kweli, lazima akalishwe, kisha aeleweshwe habari za Mungu wa kweli, mafunuo aeleweshwe, aeleweshwe. Anapokuwa anaeleweshwa, hapo ndio amepata tohara, na Mungu anaweza akamsogelea akamjibu hitaji lake. Umenielewa watumishi wa Baba eh? Au bado hujanielewa? Umenielewa? Mpaka uitambue kweli. Wanadamu tumejaa uchafu ndani yetu, na uchafu mwingine tumeupokea kwa wazazi wetu, kwa wazazi wetu wa kiroho. Umeelewa eh? Sio wazazi wa kibinadamu, hapana. Huyo alikunyonyesha kuzaa hamna shida. Wazazi wa kiroho ndio wametuwekea uchafu ndani yetu, kwa sababu wao walitufundisha wakiwa hawana tohara. Amen. Umeelewa eh? Walituketisha chini wakatupa mafundisho ya kimungu wakiwa ndani yao hawana tohara. Ile kweli ya Mungu ndani yao ikiwa haimo, wakiwa wachafu ndani yao. Walipotufundisha tukaubeba ule uchafu kutoka kwao, ukakaa ndani yetu ule uchafu. Sasa unapokuja mahali hapa, lazima ule uchafu ulioubeba kule lazima utolewe. Unapewa mafundisho ya kuondolea uchafu ulioubeba kule ulikokuwa. Roho yako inang'olewa pando lililopandwa ambalo si mpango wa Mungu, linatolewa. Kisha linakuja linapandwa pando takatifu ambalo ni mpango wa Mungu, linawekwa ndani yako. Kwa sasa sisi tulikula sana uchafu, ndio hayo yanayoitwa sasa magofu ndani ya roho. Tulishaeleza uchafu. Kwa hiyo tunapokuja kwa Mungu wa kweli, anajitahidi kutukata sasa, anatuondolea, anatuondolea, anatupa maana ya mafundisho haya, maana ya andiko hili, maana ya andiko. Hapo tunakuwa tunatakaswa ndani ya nini? Ya roho zetu. Tunapewa toba na utakaso ndani ya roho. Ndipo sasa Mungu anatusogelea. Mbona Mungu namuita hivi simsikii? Mbona sasa si hata kanguka Mungu sikasikii? Hata sauti yake mbona sisikii? Hujatahiriwa. Mungu anashindwa kusogelea, kweli yake hujaitambua. Atakujaje kwako wakati kweli yake hujaitambua? Anakuwa mbali na wewe. Unapokuja kufundisha na mtumishi mwenye mamlaka ya Mungu, anapokupa ile yale mafundisho, hapo anakufanyia tohara, anakutolea ule uchafu ndani ya roho yako, ndipo Mungu anakusogelea sasa. Anakusogelea sasa, anakuja anasema na wewe. Go ahead.
Amen. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako atatahiriwa.
Wote wanaokuja kuokolewa ambao bado wako Mungu, ambao hawajajua kweli ya Mungu, wanatakiwa watahiriwe. Mgeni wa siku 8, mtoto wa siku ngapi? Mtoto wa siku 4 atahiriwe, sio mtoto ambaye watu kwa mujibu wa andiko hili akazaliwa watoto siku 4, imeandikwa na kakata, utakaumiza. Mujibu wa andiko na kamwagia damu jamani, kadogo katoto kadogo sasa kajakomaa jamani, kanaanza kulia usiku kucha. Wewe andiko limeandikwa. Baba, unakata jamani, kwa mujibu wa nini? Hili alijaandikwa mtoto wa kibinadamu.
Wa kuzaa kimwili. Anayekuja katika imani bado mchanga, yule ni mtoto mdogo, bado kweli ya Mungu hajaitambua, mafunuo ya Mungu hajayatambua. Anapaswa akalishwe, apate maelekezo ili atailiwe roho yake, apewe maelekezo ya Yesu amekuwa jinsi alimaliza kazi, apewe maelekezo ya maagano yote sita aliyomaliza kazi, apewe maelekezo ya mfalme ZumaridiNews, apewe maelekezo ya utendaji wa kazi wa mfalme ZumaridiNews. Hapo anakuwa anatailiwa, anakuwa anaeleweshwa, anatolewa giza ndani ya roho yake. Kama hujapata tohara kumwona Mungu, hata kama ungeomba maombi mpaka unataka kufa, Mungu kukuangalia ni vigumu. Kama haujapata tohara ya roho, hujaielewa. Sasa kama mtu hajaelewa, utamwangalia kwamba elewa. Hajaelewa mpaka aelewe. Ni sawa na mtu anayempinga ZumaridiNews, hajaelewa. Akipata mtu wa kumueleza taratibu, unatoa govi ndani yake, punda unaitupa, anakuwa safi. Sasa nimeelewa, govi limetoka. Katakaswa huyo ndani ya roho yake. Hapo sasa kama maono anaweza akaanza kuyaona sasa. Hata sauti ya Mungu anaweza akaanza kuisikia, maana ameelewa. Lakini bila kuelewa ni vigumu kuingia mbinguni, ni vigumu kupokea muujiza. Kama hujamuelewa ZumaridiNews, ni vigumu kupokea muujiza wake, hujamuelewa. Hebu soma tena.
Na mwanaume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, maana amelivunja agano langu.
Mwanaume mwenye govi ambaye hajatahiriwa, kwamba mtu yule atatengwa na watu wake, kwa maana amelivunja agano la Mungu. Umeona sasa? Ina maana kweli mtu ambaye kibinadamu kama hajafanya usafi huo, kweli Mungu anaweza kumtenga? Kwa sababu ya kibinadamu, Mungu ni mwili. Mungu anaangalia au Mungu anapeleka mbinguni hicho kitu? Mbinguni inaenda roho, haiendi viungo hivyo. Mbinguni inaenda roho. Kumbe Mungu akuongea mambo ya kiungo hicho tunacho. Mwanaume yoyote ambaye hajapitishiwa jando, hapa imeandikwa atatengwa na watu wake kwa sababu amelivunja agano la Mungu. Mtumishi anayesema Bwana Yesu asifiwe hajatumwa na Mungu, ni maana ule ufalme wa Mungu ndani yake haumo, tohara ndani yake haimo. Anaposimama anasema Bwana Yesu asifiwe, nimesikia Yesu kaniambia leo, Yesu kasema mimi siku ya leo, Yesu amenitokea leo, Yesu ni nini jamani, Yesu ametokea leo, Bwana Yesu asifiwe. Aigiwe mfalme ZumaridiNews kalivunja agano, hana kweli ndani, hajatokewa na Mungu, hajasema na Mungu, atatengwa na watu wake. Ipo siku wanadamu watabumbuka, watamtambua Mungu wa kweli amekaa wapi, watamtoroka kwa sababu yeye anahubiri akiwa ndani yake hajatahiriwa, ana uchafu, hakueleweshi maana ya andiko. Anakufundisha makahaba wote watakuwa wa kwanza kuingia mbinguni, halafu anakuacha hivyo hivyo, hakueleweshi. Anapokuacha hakueleweshi moja kwa moja, amekupa uchafu govi. Anapokwambia watu tusile samaki za kuteleza, maana imeandikwa kwamba wanadamu tusile samaki za kuteleza. Anakwambia na unaiacha pale kuile kambale, kumbe ile kambale ina maana yake. Wewe anakwambia kwamba imeandikwa tusile samaki wasiokuwa na magamba, anakuacha hivyo hivyo, amekupa uchafu. Kwa maana yake wewe hautaingia mbinguni, haujaijua samaki iliyokuwa inaongelewa humu ni nini, haujajua mwanamke kahaba aliyekuwa anaongelewa ni nani, haujatambua, haujamwelewesha. Yule mtu anakula uchafu, anajua mwanamke kahaba kama ataingia mbinguni, anakula samaki kama samaki wa kuteleza msile, anaacha kula samaki kwa mujibu wa andiko. Kumbe kuna samaki katika roho aliyekuwa anamaanishwa, sio sangara huo, samaki wa katika roho ni mtu asiyekubali kweli ya Mungu. Unapomshuhudia anateleza, unapomwambia twende kwa ZumaridiNews anateleza, unapomwambia twende tukakomboe ZumaridiNews ni Mungu anakutenga. Huyo ni samaki anayeteleza, usimle, maana kumla achana Sasa tudoje kwamba heri ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Kwa hiyo tajiri haingii mbinguni. Ngamia kupenya katika tundu la sindano. Sasa ngamia alivyo mkubwa na amebeba mzigo, alafu ulete sindano kushonea nguo yako, kisha ngamia apenye huko. Kama hujampa mwanadamu maana yake, unamuua. Hapo unakuwa umempa kofi katika ulimwengu wa roho. Unapofafanua, hiyo ndiyo tohara. Anapokea tohara, anapokea utakaso wa roho, anampokea Mungu kupitia mafundisho, yale maelekezo anayopewa, ile maana halisi ya andiko ndiyo Mungu Baba anakaa ndani ya mwanadamu na anamsogelea mwanadamu, na Mungu Baba sasa anaanza kusema na mwanadamu kwa sababu amepewa kweli ya Mungu. Kuna andiko lingine limeandikwa, usimpe nguruwe kilicho kitakatifu. Kwamba usimpe nguruwe kilicho kitakatifu. Sema amina, Bwana mfalme Ismail. Usimpe nguruwe kilicho kitakatifu. Nguruwe anacheua au hacheui? Nguruwe anapokula huwa anacheua au hacheui? Na nguruwe huwa anakula watoto au hali watoto? Ukimsogezea nguruwe mtoto wa kibinadamu anamla. Naomba unisikilize kwa makini ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Usimpe nguruwe kilicho kitakatifu. Nguruwe ukimsogezea mtoto mchanga anamtafuna, tena anamla na kumeza. Sema amina mwanadamu kanisa. Nguruwe ni nani? Nguruwe si hacheui. Sawa na mtu ambaye hafunui maandiko. Anaposimama anahubiri andiko kama lilivyo, hacheui, hacheui. Ukijidai kumsogelea, kwanza kumpa habari za Zumaridi, anakuambia wewe toka hapa, Zumaridi ni shetani, nipishe. Usimpe kitakatifu la nguruwe, usimpe kitakatifu la nguruwe. Mtu yoyote anayepingana na Mungu wa Zumaridi katika roho ni nguruwe. Usimpe kitakatifu nguruwe, atakularua. Usitupe lulu miguuni pa nguruwe. Ndio imeandikwa hiyo. Kwamba usitupe lulu miguuni pa nguruwe, kwa maana atakularua. Sema amina Bwana Mfalme. Usitupe lulu miguuni pa nguruwe. Usimpe nguruwe kilicho kitakatifu. Atakularua. Wewe unapangana mtu anakwambia mimi ile Biblia naijua. Twende kwenye maandiko, twende. Soma Efeso, soma Galatia. Ukimpa yako anakataa. Ukimpa mafunuo anakuambia unabadilisha maandiko. Ni maandiko, usigeuze maandiko, usibadilishe maandiko. Sema bado. Mnakutana nayo hamkutani nayo? Si mnakutana nayo? Ukimpa maana ya andiko anakuambia wewe usibadilishe maandiko, umeambiwa usizidishe wala usipunguze. Huyo ni nguruwe, achana naye, mpe mgongo, songa mbele. Sema bado, bado, bado. Usitupe lulu miguuni pa nguruwe, kwa maana atakularua. Imeandikwa, imeandikwa. Usitupe lulu miguuni pa nguruwe, kwa maana atakularua. Unapompa mafunuo, maana ya kahaba unamuelewesha, anakataa. Maana ya nini ya tundu la sindano unamuelewesha, anakataa. Unampa maana ya samaki anakataa. Unampa maana ya mafunuo anakataa. Achana naye, atakularua. Usimpe lulu, usitupe lulu miguuni pa nguruwe, atakularua. Za kibinadamu, chukua dhahabu, si lulu ni dhahabu, chukua.
Uone kama nguruwe atakulalua. Na huku imeandikwa usitupe lulu miguuni pa nguruwe, maana atafanyaje? Atakulalua. Nguruwe ni mtumishi anayehesabia haki wakati ndani yake haki ya Mungu haimo. Huyo ndio nguruwe. Elewa? Anajihesabia haki, mimi nina Mungu, Bible naijua. Kumbe unaijua Bible, sio kwamba roho iko ndani yako. Maana hii Bible bila roho huiwezi. Maana hii Bible ni poli, Bible ni kisiki hiki, Bible ni poli, ni poli. Bila roho wa Mungu Bible hauwezi kuijua, wala mwanadamu huwezi kupeleka mbinguni kupitia Bible. Ndio maana watu Bible wanaitambua na wanarogwa. Wewe watumishi wa Mungu, kwani wanaorogwa wote hawajui Biblia? Hawaabudu. Kwa hiyo wanarogwa kwa sababu wanaijua Biblia, na Biblia hii sio Mungu. Mafunuo ndiyo Mungu. Maana ile maana ya Biblia ndiyo Mungu Baba. Sasa anakaa ndani ya mwanadamu. Hiyo ndio tohara, hiyo ndio tohara, hiyo ndio tohara. Sema amina, mwana mfalme. Kisha nikaona mwanamke kabeba jua, Kalibeba jua, chini ya miguu yake amekanyaga mwezi, na amebeba nyota 12, na upinde wa mvua kuwa juu ya kichwa chake. Hebu nitafutie mwanamke hapo, nisogezee hapa, alibeba jua. Tafuta mwanamke ambaye amebeba jua, unilete hapa na jua lake akiwa nalo. Ukiambiwa maandiko yanaua, huyu mama anabadilisha maandiko. Sibadilishi, ninakupa kilichoko ndani, kilichofichwa. Kilifichwa kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye ni Zumaridi aje akifunue watu wao. Sema Bwana. Aheri ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kurithi ufalme. Huku naambiwa toba likiwa utalaaniwa, mtakopeshwa wala mtakopa. Sasa tunakopesha alafu mbinguni tena tuingie. Kumbe tajiri aliyekuwa anaongelewa kwamba heri ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Tajiri aliyekuwa anaongelewa sio mfanya biashara, sio tajiri wa kibinadamu. Tajiri aliyekuwa anaongelewa sawa na mtu ambaye anajifanya anamjua Mungu kiundani zaidi, anajifanya na maandiko ndani ya ufahamu wake. Huyo ndio tajiri, kwa maana akija Mungu mbele yake anataka kumwelewesha, anajifanya anamjua Mungu. Huyo ndio utajiri, kwamba yeye mbinguni haingii, lakini ngamia atapenya, tajiri haingii. Ngamia ni mtu anayejishusha, anayemtafuta Mungu, mwenye mizigo. Ngamia ni mnyama anayebeba mizigo. Mizigo ni shida ya mwanadamu. Sawa na mtu mwenye matatizo, mwenye shida, anatafuta ukweli. Kupenya katika tundu la sindano, anaposikia tu yuko ndani ya imani yake, anaposikia kwamba Israeli kuna Mungu, nyamaza, namba za simu za Zumaridi, namba za Zumaridi, yuko ndani ya imani yake hapo. Ninazo cho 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 cho, tujifanye tena chooni, twende cho cho, kuomba namba za simu. Utakufa na mateso, utakufa na magonjwa, twende. Zumaridi anaponya, ana Mungu. 0755 22 22 06. Asante. Tafuta baadaye. Ainuliwe Bwana wetu leo. Huku tayari alishapata namba ya Zumaridi. Akitoka tu kwenye ibada tayari, alo mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, wewe ndio Zumaridi, nakuja kesho. Ameshapenya hapo, kapenya. Aheri ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Tajiri ni mtu anayejihesabia haki, nina Mungu, nina masters, nimesoma na degree na philosophy ndani yangu, siwezi kubabishwa Zumaridi ni tajiri. Ngamia ni wale wadogo wadogo matatizo ndani ya kanisa, wenye shida, wanashangaa na wanapurutuka tu, wanaondoka, wanaondoka bila kuaga kwa sababu ya shida, matatizo.
Unapenya. Wewe tajiri unajifanya una Mungu, kaa na Mungu wako. Sisi tukamtafute Mungu mwenye msaada. Sema amina, mwana mfalme ZumaridiNews. Sema amina kanisa. Ndivyo ilivyo mwana mfalme ZumaridiNews. Kwa hiyo lazima tukubali tohara. Tohara ndio inamuunganisha mwanadamu na Mungu. Tohara ya roho. Kuielewa kweli na kuiweka ndani ya roho yako na kuiamini. Kuielewa kweli na kuihifadhi ndani ya roho yako na kuiamini, hiyo ndio tohara. Unazidi kutahiriwa kila siku. Kila siku unatolewa giza. Kila siku unatolewa giza. Unazidi kutahiriwa katika ulimwengu wa roho, unaunganishwa na Mungu. Mwanaume mwenye kicho kitu kama asiposhika agano la Mungu atatengwa na watu wake, kwa sababu amelivunja agano la Mungu. Ukienda kibinadamu, mtu yoyote kibinadamu ya tatizo kama hilo, atakaposhiriki na mke wake, lazima mwanamke atawashwa, atakuwa na madhaifu madhaifu huku ndani ya sehemu zake za uchafu ameutoa kwa mume wake. Ndivyo ilivyo, kwa sababu mwanaume ametunza uchafu. Anapokuja kwenda kwa mke wake, anamuingizia uchafu mwanamke. Mwanamke lazima aanze kuugua ugua, anaugua ugua, ameutoa uchafu wapi? Akienda kwa hospitali na UTI mengi, mama kaswende, mara makosonono, mara mwaga maji machafu, mara mwaga yanatoa harufu. Kumbe ule ugonjwa umetoa wapi? Kwa mwanaume. Mwanaume hajasafishwa ile sehemu zake. Hiyo ni kibinadamu. Tukienda katika lugha ya kibiblia ya Mungu sasa, mwanamke ni kanisa, mwanaume ni Mungu. Kwa mtumishi anaposimama anachukua nafasi ya Mungu. Umeelewa eh? Kama hana Mungu ndani, anachukua nafasi ya shetani, anakuwa na uchafu ndani yake. Anapokuwa na kufundisha wewe kanisa, lazima gonjwa akupate, lazima vipande vikupate, lazima magonjwa yanakuwa yanakupata tu, mavipande. Kwa sababu gani? Unakunywa maji machafu katika ulimwengu wa roho, unapata mafundisho machafu ambayo hayana Roho Mtakatifu ndani, hayana tohara. Kwa lazima yake shida zinakupata, laana zinakukumba, mikosi inakukumba, vipande vinakufikia, magonjwa yanakupata, maroho unalogeka tu, kwa sababu kwa mzazi wako ambaye ni baba yako hajapata tohara, hana roho wa Mungu, roho yake haijapata tohara, hajatahiriwa, hajaenda jando ndani ya roho yake, hajasema na Mungu kwa habari ya kufundisha wewe, hajafunga mkataba na Mungu baada ya kukusemesha wewe. Anapokuja kufundisha wewe, lazima balaa zikukute, kwa sababu unapata uchafu unaopokea kutoka kwake. Unapokea uchafu kutoka wapi? Kwake. Unakuja wapi? Kwako. Ainuliwe Mungu wetu chini ya jua. Kweli ya Mungu unapoipokea, hiyo ni tohara. Mafundisho unapoyapokea kwa mtumishi aliyetokewa na Mungu, hiyo ni tohara. Ibrahimu alitokewa na Mungu, akaambiwa nenda katairi watu wako. Umeona sasa eh? Nenda katairi, mtoto wa siku 4 atairiwe, wa siku 8 atairiwe. Na mtu ambaye hajatairiwa amelivunja agano la Mungu, atatengwa na watu wake, watamkimbia kama jinsi walivyowakimbia. Hapa kila mtu kakimbia kwake, kila mtu kakimbia kwake. Sasa nani ajienda jando? Wewe mkimbia umekuja hapa kwa sababu. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Tohara, usipokuwa na tohara bado Mungu hujamuona. Watumishi, tukubalini kuendelea kutahiriwa. Umeelewa eh? Watumishi wa Mungu, tukubalini kuendelea kutahiriwa ili tukutane na nani? Na Mungu. Roho, kutahiriwa roho huku. Tukutane na Mungu uso kwa uso, aseme na sisi Mungu. Hata dhambi lazima uiache. Dhambi ni uchafu, inakutenga na Mungu. Mungu anakaa mbali na wewe, unabakiza mazoea ya kutumika, lakini Mungu yuko mbali na wewe kwa sababu ya dhambi. Kubali Lazima sisi kanisa tukubali kutahiriwa. Kutahiriwa kwa mafundisho, tumeshatahiriwa na tunaendelea kutahiriwa. Tukubali kutahiriwa, kuziacha dhambi. Amina. Tukubali kutahiriwa, kuziacha dhambi. Kitu chochote ambacho hakimpi Mungu tukufu, hiyo ni najisi mbele za Mungu. Kitu chochote ambacho Mungu akimpi utukufu, hiyo ni najisi mbele za Mungu. Tumemnajisi Mungu mara ngapi? Tunaonekana kama tuko kawaida, kumbe tumemnajisi Mungu. Tunafanya kazi ya Mungu kwa mazoea, tunakuwa na kawaida ndani yetu. Hiyo ni najisi. Hebu najisi itoe ili muone Mungu. Baba yako anapoenda kwenye maombi kwa habari ya kuombea dunia, hebu jitazame na wewe kama uko sambamba na Mungu. Sio baba anaenda kwenye maombi wewe unabaki na uchafu. Hakuna utakachokipokea kutoka kwa Mungu. Tusiwe na mazoea. Mazoea yanaua, mazoea yanatupeleka motoni, mazoea tutachomwa, tutateketezwa na mazoea. Watumishi wa Mungu, mimi hata kama nikikusogeza karibu yangu usinizoee. Ukinizoea unakufa. Utafanya jambo lolote lile tu, kwa sababu nani ni siku niko kama wewe, navaa wingi kama wewe, navaa suruali kama wewe, navaa kopi kama wewe, navaa kama wewe. Utaliona kawaida. Mtu yoyote aliyemwona Mungu wa kawaida alikufa. Sema amina, watumishi wa Baba. Unakufa. Na usipende kila wakati kuonywa. Kuna kipindi kingine unachukuliwa maamuzi mgumu kwako, kwa sababu kila wakati unaelekezwa, hutaki maelekezo. Mtumishi wa Mungu, matokeo yako yanakuja uamuzi mgumu ambao wewe ndio kujifikiria hivi imewezekana, imewezekana, kwa sababu ni Mungu hataki uchafu. Imewezekana. Sema amina, watumishi wa Baba. Kila mmoja asitumike kwa mazoea. Tumsogelee Mungu kwa hofu, tusiweke kawaida. Watakuja watu wengine utabeba madini ya zamani, sisi tutaonekana tufai mbele za Mungu kwa sababu ya mazoea tulionayo. Kawaida inaua. Unaambiwa kwamba acha hiki, fuata hiki. Unafuata kile ambacho Mungu amesema usifuate. Pendaneni, nyinyi mnachukiana, mnakuwa na malumbano na vita vya ndani kwa ndani. Mungu hayupo hivyo. Mnalichafua agano la Mungu na kumfanya Mungu achafuke na asomeke vibaya kwa wanadamu kwa sababu ya kawaida zetu na malumbano yetu na vita tulizo nazo. Acha vita na ndugu yako, panda amani ndani ya mwanao mwenzio, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe, msamini mwenzio. Mungu anatuthamini, ametuletea agano. Angelipeleka Ulaya agano, angelipeleka Marekani, angelipeleka wapi, asingetuletea sisi. Tumeletewa agano watu siofaa kabisa. Kibinadamu hatufai. Hata sadaka tunatoa kwa manunguniko kwa sababu hatuna. Tunazitoa sadaka kwa manunguniko mengi. Lakini tumeletewa agano na Mungu. Mungu ameleta agano, tumepewa neema. Hii ni neema imeletwa kwetu. Lakini sisi ambao tumepewa neema tunakuwa na midomo michafu. Bado tuko duniani, bado tuko safarini. Angalia sana mwanadamu, tukaishia njiani katika safari yake ya wokovu, kashuka shuka, ukajikuta umeingia motoni, wakati kweli ya Mungu ulisikia, mafundisho uliyasikia, marekebisho ulipewa, maonyo ulipewa, unajikuta unaishia kwenye moto. Simama sana mwana wa mfalme, usimzoee mfalme. Ukimzoea matokeo yake hata kukufundishaje, hata kukufundishaje utarudia.
Makosa tu kwa sababu umemuona ni wa kawaida kwako. Kubali kutahiriwa, kubali kuiacha dhambi. Unapopewa kitengo, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni mwanaofisi, iwe ni mtume, pale katikati kuna makubaliano kati yako na Mungu. Unapopewa kitengo, uwe ni mwanaofisi, uwe ni mtume, uwe ni mzee wa kanisa, uwe nabii, katikati kuna makubaliano. Hautapewa kitengo bila makubaliano kati yako na Mungu. Hata kama hujaambiwa, ila kuna makubaliano, kuna viapo hapo ambavyo vinakutia nguvu ya kufanya kazi ile uliyopewa na Mungu. Kwa yale makubaliano ukiyavunja, umevunja mkataba wa Mungu. Mungu yeye atakuhukumu tu, haangalii, hatazami kwamba wewe ulimtunza mfalme Zumaridi, ulimvalisha, ulimlisha. Mungu anachoangalia ni usafi wa roho na unyenyekevu na utii na hekima za Mungu ndani. Ndicho Mungu anachoangalia. Unaweza ukawa na makosa, unaweza ukawa na vema nyingi, kosa moja ikakukosesha, kosa moja tu ikupeleka motoni, kosa moja tu ikakupeleka kwenye moto wa milele. Na vema moja inayafuta makosa yote, inakupeleka mbinguni pia. Tuweni makini na zaidi ya umakini unapopewa kitengo. Kitengo unachopewa na Mungu, hebu kitumikie kwa uaminifu. Fanya kazi kwa uaminifu mbele za Mungu. Nilisema kwamba ofisi sio kuvaa sare. Ofisi ni utakatifu ndani ya mwanadamu. Ofisi ni upendo ndani ya mwanadamu, baina ya mtu na mtu. Ofisi ni umoja baina ya mtu na mtu. Ofisi sio majungu, ofisi sio masengenyo. Sema amina, watumishi wa Mungu. Ogopa kitu, ofisi ya Mungu inaweza ikakulaani milele, kuanzia duniani ikakulaani mpaka katika ufalme. Usiulize ufalme, ogopa. Ainuliwe mfalme Israeli, apewe sifa Mungu wa maagano makuu. Nimeamua kukaa mwenyewe kwenye ofisi yangu, hata maombi nitaomba maombi ya usiku tu. Ainuliwe mfalme Israeli. Tuwe makini tena, tumepata neema na neema na rehema, ila tujui kuitumia neema hiyo. Ni neema kubwa sana kwa karibu na Mungu, ni neema kubwa sana lakini angalia usikafanya kama shetani. Mtu anakuwa na ushangingi wa kibinadamu kabisa, anakuwa nao kwenye ofisi, ushangingi kabisa ule kujibishana, ushangingi ule kwenye ofisi, ndio unashika kalamu na unamwelekeza mtu atumie maji hivi, tumia maji, tumia maji hivi. Unatuma ramani kwa wanadamu wanaosomewa ramani, wakati wewe mchafu. Unafikiri mwenye ramani mtumia matokeo atafunguliwa? Unafikiri atapona? Hata wewe unayemwomba unafikiri anapona? Haponi. Wewe uliyetuma ramani hiyo umetuma ukiwa mchafu, huna hofu. Mimi siangaliaga kama wewe unatoa fungu la kumi kubwa, toa sana, maana ni mujibu wa sheria na kanuni za Mungu. Toa tu fungu la kumi, lakini lazima sheria ya Mungu ifuate. Mungu hataki hiki, acha. Mungu anataka hiki, fuata. Full stop. Utakuwa rafiki wa Mungu, utakaribishwa na Mungu, utakuwa karibu na Mungu, utatembea na Mungu, utalala na Mungu, utacheka na Mungu. Sasa na mimi nichafuliwa na mtu, mimi yani nahangaika mimi kujitunza, si sasa nikafanya uzinzi huko. Kama unanichafua wakati mimi nimejilinda, uchafu wote sikufanya kibinadamu. Unakuja wewe unanichafua wakati mimi nimejitunza kabisa, unaupunguza upako uliomo ndani yangu. Si kwani nijulikane moja kwamba Zumaridi naye siku hizo Sio mazito, ni madogo tu, lakini watu wanashindwa jinsi ya kuyafuata. Amen.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.